Pwani sasa, na ni kwamba mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei anaongoza ujumbe wa serikali kuu kuzuru miradi ya unyunyizaji maji ya mashamba wa Galana Kulalu huko eneo la Tana River. Tuungane sasa na mwanahabari mwenza Kevin Mutai atufahamishe ahadi mpya ambazo serikali inatoa kuhusiana na mradi huo wa uzalishaji wa chakula. Kevin, ikiwa unanipata, uwanjani wako.
Naam, hakika mtazamaji, leo tumezama katika eneo la Galana Kulalu ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Kilimo wameweza kufika eneo hili kuweza kutathmini hali ilivyo hivi sasa. Mtazamaji, tuko katika eneo ambalo maelfu ya ekari ya shamba kilimo tofauti ya mimea tofauti inaendelea katika eneo hili. Pengine tuweze kusikia kutoka kwake ujio wake umeweza kuleta nini katika eneo hili, na pengine utufahamishe kwa kina serikali ina msimamo upi kutoka kwa mradi huu wa Galana Kulalu.
Kwa kusema kweli, nina furaha sana kuwa hapa leo kwa sababu nimejionea kwamba tumeendelea katika ili project ya Galana Kulalu ambapo tulianza zamani sana karibu miaka 10 na ilikuwa msitu, na vile imeendelea kwa hizo miaka tunaona kweli kweli ya kwamba itakuwa bread basket ya nchi hii. Unaona mahindi vile iko, hii mahindi ukiona ni siku 33 peke yake, na tuko sasa na eka 500 ile sasa imepandwa. Center Pivots inafanya kazi mzuri, na ninaona kwamba hapa tukipata wawekezaji wengi hapa itakuwa mahali ambapo tutapata chakula ya nchi hii.
Katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto aliweza kueleza taifa kwamba inazingatia katika kuzalisha chakula zaidi taifa hili. Pengine ujio wako una mpango gani ama unafahamisha Wakenya nini hasa?
Kwanza kabisa ni Kenya hii tumetegemea sana mvua kuwa source ya maji ya kupanda mahindi au vyakula tofauti tofauti, lakini tunajua kwamba kisasa huwezi lisha watu, huwezi tegemea mvua kwa sababu mvua huwezi jua itakuja siku gani. Mambo ya climate change imeingia hapa na huwezi jua ni siku gani itakuwa namna gani, itakuwa na jua, itakuwa na mambo mengine. Lakini tukienda irrigation kama teknolojia mpya, tunajua kwamba mwaka yote tunaweza hata vuna mara 3 kwa mwaka, na ndipo rais amehakikisha kwamba tumeweka pesa ya kutosha, tume map out areas tofauti kama Galana hapa, kama Kuja, kama Mwea, kama Rahole na Budalangi na kwingineko, ili tuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha chakula hata kama kuko na mvua au kama iko ukame, na ndio tumeangazia hapo kabisa.
Pengine tueleze pia kuhusu mpango wa kuweza kushirikisha sekta ya kibinafsi ama kupitia kampuni za kibinafsi ili kuweza kufika katika eneo hili na kuweza kuzalisha chakula zaidi.
Yeah, sasa policy ya serikali tukisema saa hii tumejua kwamba serikali peke yake haiwezi fanya kazi au haiwezi jenga uchumi wa nchi bila private sector, na ndio tumeleta private sector na serikali pamoja. Serikali inaweza fanya infrastructure, lakini private sector, wale watu wa biashara ndio wanaweza kupanda, wanaweza kutunza na wanaweza hata kuprocess mpaka sasa tupate chakula. Ndio hata ukiona hapa tuko na Twiga Foods ambayo wanafanya kazi karibu sana na National Irrigation Authority ili tuendelee na hii project kutoka eka hili tumefanya sasa sijui eka karibu tuna mpango ya eka 10,000, lakini tutaendelea mpaka eka 100,000 ili tukiendelea hapo mbele tutaanza sasa kujenga damu. Tukishajenga damu tutasongesha hii mpaka 200,000 au hata eka 500,000. So private sector ndio itachangia sana sana kuliko hata zamani pahali ambapo serikali walikuwa wanajaribu kufanya peke yao.
Pengine pia unaweza ujumbe wako kwa wale watu ambao walikuwa wanahisi pengine mradi huu ni kama sakata, haiwezi kuwa na nyota, ujumbe wako ni gani?
Yeah, mnaweza kuangalia mwenyewe kujionea ya kwamba hii haikuwa scam vile watu wengi walikuwa wanasema. Tukianza hii project, serikali ikianza hii project 2013, 2014 ilikuwa msitu, na hata dam haikuweko, hata hizi masinda pivot haikuweko. So watu walikuwa wanafikiria hii ni mchezo Ya kukula pesa, lakini wanaweza jionea sasa ya kwamba hii mradi ni mradi ile moja ile itahakikisha kwamba nchi hii itakuwa na food security.
Na je, pengine kuna mpango wa kuendesha mradi kama huu maeneo mengine taifa hili la Kenya?
Na ndio nimesema bali na hapa tuko na Kuja huko Nyanza, tuko na Budalangi, tuko na Ahero, tuko na Mwea, sasa tunapanua kwa mambo ya rice na kwingineko kama Tahola, Bura, Tanathi au ile inaitwaje Delta, Tana Delta pale naelekea huko saa hii ili tu focus tuangalia kwamba hii irrigation itusaidie kuliko sasa sisi tuwa tunategemea mvua ile hatujui itakuja siku gani.
Na pengine mwisho kabisa, mbali na kilimo cha mahindi, kuna mimea kama gani tutarajia kuona katika maeneo haya?
Kama hapa unaona sasa tumepanda mahindi, lakini tukivuna mahindi mara tatu tunaweka castor oil ili mchanga yetu ijengwe ipate nutrients ya kutosha. So tutafanya rotation na kwingineko hapa unajua hii shamba ni eka karibu milioni 1. Tutaweka ng'ombe pale pengine, tunaweka mimea tofauti tofauti pale pengine. So sisi hatuoni crop moja, tunaona mingi kwa sababu tumefanya analysis, tumefanya scientific analysis, feasibility study, na tunajua kwamba mimea mingi sana hapa inaweza kunawiri.
Asante sana mtazamaji, ndiye mtumishi mkuu wa serikali Felix Koskei ambaye yuko hapa pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Kilimo pamoja na mamlaka ya kunyunyizia maji mashamba ambayo ni NIA. Na mtazamaji, ni hayo tu, 9 yote 10 ni kwamba tutaweza kutaendelea kuzuru maeneo haya na tutakufahamisha zaidi mengi kuhusu yote ambayo yatajiri katika eneo hili la Galana Kulalu.